عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده حمد الشاكرين ونؤمن به إيمان الموقنين ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وحبيب التائبين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت القلوب الحناجر وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. إخوة الإيمان, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumerudi tena katika kikao chetu, na leo tunazungumzia sera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sehemu tunayoieleza ni kuhusu Ghazwatul Ahzab au kuhusu Ghazwatul Khandaq. Bado tuko na maelezo ya vita vya Ahzab, na tumeeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko na jeshi lake wara al-Khandaq, akiwa nyuma ya ile khandaki walioichimba, na Ahzab wamejipanga upande ule mwingine. Jeshi limekuja kwa juu na lingine limekuja kwa upande wa chini. Masahaba wamezingirwa na lile jeshi kila upande. Tukaeleza mtihani namna ulivyokuwa mzito na namna masahaba wamesimama kabisa, yani hawawezi kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Darsa ambayo ilipita tulikuwa tumeeleza kikao alichokiitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baina yake na qadatu Ghatfan na viongozi wawili waliotoka kabila la Ghatfan, Uyayna bin Hisni al-Fazari na Al-Harith bin Auf al-Mirri. Hawa viongozi wawili walikuja kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi junhi dhalam, wakati wa giza usiku, ili wasijulikane, iwe ni kikao cha siri baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kikao kilikwenda vizuri baina ya Mtume na hawa viongozi wawili, wakakubaliana yale waliokubaliana, na ikabaki sehemu ya kuwashuhudisha wale viongozi wa Ansar. Akawaita Saadi wawili, Saad bin Muadh Sayyid al-Aus wa Saad bin Ubada Sayyid al-Khazraji. Saad bin Muadh ni kiongozi wa kabila la Aus na Saad bin Ubada ni kiongozi wa kabila la Khazraji. Walipokuja hawa masahaba wawili kuwakilisha wenzao, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza yale waliokubaliana na wao wawe mashahidi na watoe rai zao. Tumeeleza kwamba hawa masahaba wawili kulingana na imani yao na wanavyomtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanavyomheshimu, walimwambia Rasulullah, ikiwa haya yote uliokubaliana na hawa wahyun min Allah, ni amri, ni wahi unatoka kwa Allah, sisi hatuna lingine la kusema wala hatuna ushauri baada ya uamuzi wako. Lakini ikiwa ni rai na mbinu za vita, sisi tuna rai nyingine isiyokuwa hii, na hatukubali wala hatuwezi kuwapa hata tende yetu moja hawa. Tutakaloamua sisi nu'tihim as-sayf, au tutawapa upanga. Saad bin Muadh akamwambia Rasulullah, sisi na hawa tulikuwa qaum al-jahiliya, tulikuwa watu maisha ya jahilia kabla ya nuru ya iman, tunaabudu masanamu na hakuna wanachotarajia kwetu kupata. Walikuwa hawana tamaa ya kupata tende yetu hata moja. Afanutihim thimara almadina waqad akramana Allahu bilislam wa a'azzana biliman, leo itakuwaje tuwape tende za Madina utajiri wetu wakati sisi Mwenyezi Mungu ametupa izza ya Uislamu? Kwa hivyo hilo hatutakubali. Saad bin Muadh ndiye alikuwa akizungumza sana, akawaambia wale mabwana, nyinyi mkitaka usalama wenu ondokeni mwende zenu, hamtapata chochote kwetu, hapa ni upanga peke yake. Wakaondoka hawa viongozi wawili, Uyaina bin Hisni al-Fizari na Al-Harith bin Auf al-Mirri. Ulama wa sira akiwa mmoja Muhammad Ahmad Bashamil anasema kalimatu Sa'd allati qalaha lirrasuli sallallahu alayhi wasallam, haya maneno aliyozungumza Saad bin Muadh kumwambia Mtume salawatullahi wa taslimatu alayhi bihudhuri qadati Ghatfan, tena ameyazungumza machoni mwa wale viongozi wa Ghatfan. Kanat min akbar al-asbab, ilikuwa ni miongoni mwa sababu ambazo zilikuwa kubwa hawa viongozi wawili waliporudi, aadu nadhara fi mukhattatihim al-udwani. Ulama sira wanasema waliporudi hawa viongozi wawili, yale maneno waliyosikia pale walikuwa wanakwenda wakia, yani kama wanamsikia Saad anavyoongea, alivyokuwa amezungumza maneno ambayo tataqataru raw'atan wa jamalan wa shaja'atan wa thabatan, maneno ambayo yanaonyesha kwamba hawa watu ni wanaume wala hawajali lolote na wako tayari kufa. Wakawa wanafikiria na kuyawaza yale maneno mpaka wakafika kwenye kambi yao. Walipofika pale waliwaita viongozi wenzao, imebidi wakae chini, yuiduna an-nadhar, waangalie kwa upande mwingine, yani wayapime mambo kivingine tena, wafikirie mara ya pili, fi mukhattatihim al-udwani, kulingana na mbinu yao ya uadui kuja kupigana na Aus na Khazraj. Yani vita haviko baina Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa ni vita baina ya Aus na Khazraj. Kwa hivyo imebidi wakae chini, washauriane na viongozi wote, waone ni kitu gani ambacho wanatakiwa, hatua gani watakayochukua na wachukue uamuzi gani. Ukweli ni kwamba maneno ya Saad bin Muadh yaliwatisha sana, yaliwavunja moyo kiasi kikubwa. Waliporudi hawa Ghatfan, viongozi wao wameamua wabaki tu, yurabituna muaskaratihim, wapige kambi pale, wawe wanalinda ile sehemu yao, kuwalinda wanajeshi wao. Walam yakun li Ghatfana ay dawrin harbiyin dhidda almuslimin, hawa Ghatfan hawakuwa tena na haja yoyote ya kufanya mashambulizi au kupambana na jeshi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo ambalo ulama wa sira wanalizungumza la ajabu, wanasema tilatu ayyam alhisar qadatu Ghatfana lam tutliq sahman wahidan dhidda ar-rasuli wa ashabihi. Hizi siku ambazo walikuja wamekaa Madina na watu wanashambuliana, wenye kurusha mishale, wenye kurusha mikuki yao, wanaorusha mawe, silaha ya aina yote. Ajabu ni kwamba hawa Ghatfan wao tangu wamekuja Madina, siku hizi zote zinazoendelea, lam tutliq sahman wahidan, hawakurusha hata mshale mmoja. Yani hakuna silaha ambayo wao waliitumia kuwarushia Waislamu. Jambo la ajabu sana. Bali wao walilofanya, kanu yurabituna muaskaratihim, walikuwa tu wanalinda sehemu yao, kambi yao, wanaweka ulinzi katika kambi yao, lakini hawakuwa wakifanya mashambulizi. Ulama wa sira wanasema kullu alladhina jaa dhikruhum fi kutubi at-tarikh Annahum qatalu wa qamu bimukhtalifi al-amaliyat al-harbiyya innama hum min Quraish faqat. Ulama wanasema wale waliotajwa ndani ya vitabu vya tarikh katika Ghazwatul Ahzab kwamba walifanya mashambulizi, walipambana, walifanya kadha hujum, ilikuwa ni Makuraishi peke yao. Hata Mayahudi hawakuwa na kero sana, lakini vita vilikuwa ni upande wa Makuraishi. Kwa hivyo Ghatfan waliamua wabaki kimya, watulie, waone mambo yatakavyokwenda, lakini hawakufanya mashambulizi ya aina yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake, hali inavyoelekea na mambo yalivyo, yantadhiruna hudutha at-tatawurat al-khatira, bado wana wasiwasi na wanachotarajia ni kutokea mambo mabaya zaidi, kulingana kwamba Banu Quraidha waliamua kuungana na jeshi la Ahzab. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa wanangojea tu chochote, yani hali si nzuri, kwamba hao Mayahudi lazima watafanya mashambulizi kwa upande wowote ule. Ikawa wanasubiri waone mambo yalivyo. Hili liliwafanya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam na wenzake walizidisha, yani dhaafa almuslimuna min at-tayaqqudhi wa isti'dadihim. Imebidi masahaba wawe macho zaidi na wajiandae na mashambulizi kutoka upande wa Bani Quraidha. Walizidi kuwa macho zaidi, na hatua ambayo wameichukua, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa amri kuwekwe ulinzi, muraqaba shadida almawaqi' adhayiqa min alkhandaq, ile sehemu ambayo ile khandaq ulichimba, kuna sehemu nyingine kidogo haina upana kama upande mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri kwamba hii sehemu ilindwe sana, kuwe na ulinzi wa hali ya juu na watu wanapiga doria, khawfan min an tadfa'a nashwatu alfarahi ba'd shuj'anihim ala iqtiham alkhandaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa amri kwa hofu waliokuwa nayo kwamba hawa Makuraish kwa ile furaha walionayo kusikia kwamba Banu Quraidha wameungana na wao, na furaha ni kwamba Mayahudi wako ndani ya Madina na wako nyuma mwa jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanajua kwamba Banu Quraidha wakianza mashambulizi yao, hawa masahaba au jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa hawana nguvu tena. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka dhana na hofu kwamba hawa wanaweza kuvuka ile khandaq, ile sehemu ambayo kidogo si pana, wanaweza wakaruka na farasi wao kwenye upande mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam hili alichukulia muhimu sana. Ulama wanasema wasira, hata anna ar-rasula rabata binafsihi hawla akhtar nuqta yatawaqqa'u al-muslimuna iqtihamaha min jihati al-ahzab. Imembidi yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aweke, apige, asimame, yani alinde pale. Kuna sehemu Mtume ambayo ana wasiwasi nayo, alienda mwenyewe akakaa na kikosi ambacho kiko chini ya ulinzi wake, uongozi wake, kulinda ile sehemu ambayo inadhaniwa, inakisiwa zaidi hawa jamaa wanaweza kuruka. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam kallafa quwwatan ukhra min ihtiyatihim limuraqabati khututihim alkhalfiyya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri, akapanga kikosi kingine cha haraka kwamba hawa kazi yao kubwa watakayoifanya watakuwa wanalinda nyuma, kuwalinda wanajeshi wa Mtume sallam kwa nyuma, sehemu ambayo watatokea Bani Quraidha. Yaqifuna fi wajhihim idha ma hawalu alhujum, iwe kikosi hiki wako tayari Kujibisha mashambulizi ya Bani Quraidha, kupambana na wao ikiwa wataamua kufanya mashambulizi. Ilikuwa hali ngumu kweli kweli, hali ambayo ilikuwa ya wasiwasi, fadhaa, yani mtu hana raha kabisa, kwa sababu adui yuko mbele, adui yuko kwa nyuma. Ni wasiwasi kweli kweli, na yani hawafikirii nafsi zao tu, kuna kina mama na kuna watoto wadogo. Kwa hivyo ilikuwa ni hali ngumu kwa masahaba. Tadhaafa alkhawfu washtadda alfaza, hofu ikawa ni kubwa kweli kweli, watu wana wasiwasi, hawana raha. Lakina as-safwata al-mukhtara min sahabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam waqafu bijanibi nabiyihim wa qaidihim thabitin samidin. Masahaba kama tulivyoeleza hawakuwa watu wa kawaida, hawa ni watu Mwenyezi Mungu aliwachagua wawe ni jundu min junudillah, wawe ni jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na ujasiri wa hali ya juu sana, walikuwa hawaogopi, walikuwa hawaoni thamani hata roho zao kuliko kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe fikiria kwamba mtu yuko pale amezungukwa na maadui kila upande, nyuma kuna mke wake, kuna watoto wake, na jeshi ni kubwa limezingira Madina mzima, lakini hana wasiwasi wala hana hofu kabisa. Waliokuwa wakikimbia ni wale munafiqin, lakini Safwa al-Mukhtara, wale ambao ni yani wamemwamini Mtume kweli kweli na wako tayari kufa, wamebaki pale, wanasikiza amri kutoka kwa kiongozi wao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walibaki kila mmoja sehemu yake aliyowekwa, yantadhiru ma sayatamakhadhu min al-ahdath la ya'lamu madaha illa Allah. Kila mmoja anangojea kitakachotokea, kitatokea kwa hali gani, na akabiliane na kile ambacho atakutana nacho. Hatari iliyoko anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeeleza wale ambao wanafiki walikimbia, walianza kutoa nyudhuru za urongo, wanaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, idhan lana an nakhruja ila diyarina fa innaha ariyatun wa innaha kharij almadina, tupe ruhusa angalau tupitie mtaani tuangalie nyumba zetu, hakuna watu tuliowaacha na nyumba zetu ziko nje ya mji. Nakhafu min aladui, tunaogopa maadui wasije kavamia kule wakaleta maafa makubwa. Wa min as-surraq, alafu pia waizi wanaweza vamia wakatuibia. Wanamdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyatasallalu min maidani alharb, lengo lao waondoke pale wakimbie. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza, tumeeleza aya zilizozungumza kwamba hawa warongo, yaquluna inna buyutana awra wama hiya bi'awra in yuriduna illa firara. Kwa hiyo masahaba walibaki pale wamethubutu kabisa, yani kila mmoja pale alipowekwa amekaa, yani afe pale, Mtume hajampata ameuawa, yuko pale, hawezi ondoka, wala hakuna anachoogopa. Yeye ni kwamba ahakikishe kwamba vile vita ameshinda na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka salama pale, ndio lengo lao. Kulingana na hali hii, hakukuwa na vita vikubwa ila jawalan bilkhayli ala masharif alkhandaq. Hali ilivyokuwa ni wale upande wa Quraish wanazunguka kwenye kingo zile za Khandaki, wanazunguka na farasi wao. Kazi wanaifanya arramyu bilnabli walqadhf bilhijara, ni mtu anatumia kushambulia, kutupa mishale yake alionayo, anarusha ndani ya Madina upande huu mwingine, ama mwingine anarusha mkuki wake, au mwingine anarusha mawe. Haya ndio ilikuwa mashambulizi yalikuwa kiendelea kwa muda wa masiku waliokuja hawa jeshi la Ahzab. Ilifika wakati walitoka wale viongozi wa Kiquraish, wale wapiganaji wanaojiamini ambao ndio mara nyingi huongoza vile vita, hawapungui watu saba. Mmoja alikuwa ni Abu Sufyan bin Harb. Abu Sufyan bin Harb ndiye alichukua nafasi ya Abu Jahl, ndiye amiri jeshi wa Maquraish. Abu Sufyan bin Harb alishika Shirikiana na mwingine anaitwa Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid tunamfahamu katika kwenye vita ni mtu hatari sana, ndiye aliyeleta maafa siku ya vita vya Uhud. Alafu mwingine alikuwa Amr ibn al-As, huyu pia ni mtu shujaa sana upande wa Quraysh. Watatu alikuwa bwana mmoja anaitwa Ikrima, Ikrima bin Abi Jahl, na huyu huwa anajulikana kwenye vita. Alafu alikuweko mtu mwingine anaitwa Dhirar bin al-Khattab. Dhirar bin al-Khattab akhu Umar ibn al-Khattab, ni ndugu yake Sayyidina Umar, yeye alikuwa upande mwingine, hakuvuka huku. Alafu mwingine alikuwa akiitwa Hubaira bin Abi Wahab. Hubaira bin Abi Wahab pia ni katika wapiganaji mashujaa wa Kiquraish. Alafu mwingine anaitwa Naufal bin Abdullah. Hawa walikutana pamoja, wakaamua wafanye kikao wao. Katika mazungumzo yao, ittafaqu haula alqada ala an yakuna likulli wahidin minhum yawm, walikubaliana iwe kila mmoja kati yao, kila mmoja ana siku yake, afanye nini? Yaqudu fihi amaliyat alistifzaz wa munawashat almuslimin ala masharif alkhandaq duna malqita, kwamba kila mmoja atakuwa na siku yake kuongoza kikosi atakuwa nacho, kazi yao ni kuzunguka ile khandak na fujo kweli kweli. Wanazunguka na wale farasi, wanakwenda huku wanarudi, wanarusha silaha duna malqita, iwe ni mchana mzima na usiku wake, hakuna kupumzika. Wanakwenda hawa huku wanarudi hawa huku, wanafanya mashambulizi, yani kuwavuruga hawa jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hakuna mapumziko na yale mashambulizi, watavurugiwa na ile nidhamu yao na mpangilio wao. Ndivyo walivyopanga, kila mmoja na siku yake. Abu Sufyan atakuwa na siku yake, akimaliza siku yake anakuja Khalid ibn al-Walid, akitoka huyu anakuja Hubaira bin Abi Wahab, akitoka Hubaira anakuja Naufal bin Abdullah. Yani hawa wote wasiwapumzishe upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikubaliana kufanya mashambulizi hayo, basi walipishana kila mmoja na siku yake. Masahaba walikuwa na wakati mgumu sana, yani mtu hawezi hata kuondoka pale, kwa sababu anapoondoka mtu mmoja huwa ametoa mwanya mkubwa, amepunguza nguvu kwa wale wenzake, kawa wamebanwa kweli kweli na yale mashambulizi wanao silaha zinazorushwa kule. Wanapopangana hawa kila mmoja na siku yake, inakwenda karibu wiki nzima, wako saba hao mabwana. Kwa hivyo kila mmoja na siku yake. Wakafanya operation yao hiyo, fujo zao. Baada ya kumaliza mashambulizi hayo, wanaona kwamba bado watu wako. Lengo lao wale masahaba wachanganyikiwe, wazidiwe, waamue kuondoka, ule ulinzi wameweka kwenye Khandak ili wapate kuruka ile Khandak, waingie ndani ya Madina. Lakini kawa masahaba wamekaa pale, wamekuwa na thabati kweli kweli. Walipoona mbinu yao waliotumia haijafua dafu, wamejitokeza baadhi yao katika hawa. Hakuwemo Ikrima bin Abi Jahl wala Abi Sufyan bin Harb, lakini hao wengine baadhi yao walikuwepo. Qama fariqun min fursani Quraish al-ashidda al-mughamirin waqtahamu al-khandaqa wa naqalu al-ma'rakata juz'iyan ila mu'askari al-muslimin. Hawa waliamua yani potelea mbali, kama tutakufa ama nini, lakini hatuwezi kukaa hapa hiyo tunarusha silaha kwa mbali, tunaogopana yani. Walichoamua, wameamua jambo la ajabu sana. Walifanya bidii kweli kweli, walitafuta sehemu ambayo ni madhiq, yani sehemu kidogo upana wake si kama kule kwingine. Wakaruka na wale farasi wao, waliruka wakavuka ule upande wa Uislamu. Sasa kule wakahamisha vita, maanake walipovuka kule ni kupambana na wale watu uso kwa uso.
Walivuka hawapungui watu 6 au 7 inavyosemekana, au hata 8, ambaye hayuko ni Khalid, ni Abu Sufyan bin Harb. Wale wa kwanza walioshauriana walitafuta wenzao wengine wakawaunga mkono wakavuka. Waliporuka kule, jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam waliwaona, na ulama wa sira wanasema saraa ila mulaqatihim dhaw najdati wal ba's min almuslimin, walijitokeza wanaume jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba ambao wanajiamini. Waliovuka si watu wa kawaida, ni watu wa hatari kweli kweli. Wakatoka upande wa masahaba ambao na wao wamejiamini, ujasiri walionao na ushujaa na uhodari wa kupambana, wakenda kupambana na wao. Wanasema kharaja Ali bin Abi Talib fi nafarin ma'ahu min almuslimin. Ali bin Abi Talib alichukua kikosi akamwambia twendeni, akaenda na wao kupambana na hawa watu. Jambo la kwanza walilolifanya, akhadhu alaihim at-tariqa alladhi ijtazuhu, walikwenda ile sehemu waliovuka wakawafungia, yani lao watazidiwa na mashambulizi, wamekatau alaihim khatta ar-rujaa, kwa hivyo kurudi itakuwa shida. Wakawafungia ile sehemu, alafu sasa ikawa ishtibak bainahum wa baina haula, ikawa sasa ni mapambano baina hawa na masahaba. Walipambana na wao vita vikali kweli kweli vya muda mfupi, kwa sababu si jeshi kubwa, lakini wanasema ilikuwa maarakatan anifatan, ni vita vigumu sana, kwa sababu kila mmoja anajiamini na wale wamevuka wakiwa na lengo kubwa. Aliyeongoza hichi kikosi cha kuvuka hii khandaki, bwana mmoja anaitwa Amr bin Abd Wud Al-Amiri. Amr bin Abd Wud Al-Amiri, wana tarikhi wanasema huyu bwana kana farisan mashhuran, alikuwa ni mpiganaji hodari sana kwa upande wa Quraysh, bali huyu ndiye anayeaminiwa akiweko kwenye uwanja wa vita. Wanamuita Kabshu al-Katiba, yani watu wanamwamini yeye. Na sababu ya yeye kuwahamasisha wenzake wavuke, alikuwa na kisa chake. Alikuweko siku ya vita vya Badri, na ni wale viongozi ambao wako ngazi za juu wanaoendesha mapigano. Bahati mbaya wenzake wote waliuawa siku ya Badri, yeye ndiye aliponea. Rajaa ila Makkah jarihan, amerudi Maka akiwa amejeruhiwa, hajiwezi, lakini wenzake wameuawa, kina Abu Jahl na kina Mut'im bin Adi. Aliporudi Maka, nadhara alla yamassa ra'suhu duhnan hatta yaqtula Muhammadan, ameweka nadhiri kwamba mwili wake haugusi mafuta kabisa, kichwa chake hakitagusa mafuta mpaka muue Muhammad. Yani maana atakaa hali ya ovyo mpaka siku amefaulu kumuua nani? Muhammad. Sasa alipoona mpangilio wa Huyai bin Akhtab aliyokuja nao kuunda jeshi la muungano, alifurahi sana, akaona hii ni chance mimi nimalizane na nadhiri yangu. Alikuwa na imani kabisa yeye ana chance nzuri ya kuja kumuua Muhammad. Sasa alipokuja ameona ile khandaki, alitokwa na machozi huyu bwana, katika watu waliosikitika na ile khandaki. Alitokwa na machozi kwamba amefungiwa njia ya kuingia Madina amuue Muhammad. Sasa mbinu yake lazima avuke, ameweka nadhiri na atafanya nini? Kwa hiyo akatafuta watu ambao ni wanaume mfano wake, akawahamasisha wale jamaa mpaka wakakubali, kavuka nao. Na umri wake ni mtu jawaza 80, anasema amefika umri wa miaka 80, lakini alivyokuwa mkorofi kweli kweli, kafiri huyu, bado anajiona ana nguvu za kupambana. Alikuwa anaogopewa sana katika vita, Amr bin Abd Wud al-Amiri. Sasa alivuka na wenzake hawa, wale waliovuka miongoni mwao walikuwa Dhirar bin al-Khattab al-Fihri, kakake Umar, mwingine alikuwa Naufal bin Abdullah, Mwingine alikuwa Ikrima bin Abi Jahl, mtoto wa Abi Jahl alivuka. Mwingine aliyevuka alikuwa Hubaira bin Wahab. Ikrima na Hubaira ni ukoo mmoja, Bani Makhzuma hawa. Kwa hiyo walivuka na Amr bin Abd Wud. Baada ya kuvuka huku mapambano yakawa makali upande wao. Ulama tarikhi wanasema abadu aktharahum, masahaba walifaulu wakawaua wengi katika hili kundi. Wa ajbaru albaqina ala alfirar, wengine walibaki wakakimbia, lakini wengi wao waliovuka wameuawa. Hili kundi lililovuka, mtu maarufu hapa na mtu muhimu ni Amr bin Abd Wud al-Amiri. Haviwezi kuelezwa vita vya Khandaq, lazima aelezwe huyu bwana vituko alivyofanya na mambo yake. Maana ndio kama katika ile movie inapoangaliwa kuna yule sasa huyu ndio alikuwa mwenyewe katika vita vya Ahzab, alikuwa na sarakasi yake nzuri kweli kweli. Amr bin Abd Wud al-Amiri walipovuka na wenzake, ameona kikosi chake kiko sawa, tumevuka sote, alijisikia raha sana. Akaambia wenzake, subirini, hakuna haraka. Ni mtu anajiamini, shujaa. Alijitokeza mbele ya kile kikosi kilichokuja, yani kina Ali bin Abi Talib walipokuja na mbio zao, akamwambia la, taratibuni. Ambia mimi kabla ya vita, mimi nataka mtu ambaye anajisikia yani anajua vita, kwanza tu challenge mimi na yeye, man yubaris, nataka atokee mtu tupambane mimi na yeye, tupimane nguvu hapa. Na ilikuwa hii ni mbinu hutumika katika vita wakati wao wa Arabu. Ali bin Abi Talib alijitokeza akaenda kwa Amr bin Abd Wud, akamwambia mimi niko tayari mubaraza na wewe. Ali bin Abi Talib kabla hawajaanza mapambano hawa watu wawili, Ali bin Abi Talib akamwambia, ya Amru, innaka kunta taqulu la yad'uni ahadun ila wahidatin min thalathin illa qabiltuha. Ali bin Abi Talib anamwambia, mimi nilikuwa nikisikia maneno yako ukiyazungumza, ni mtu mzima huyu bwana Ali ni kijana, ambaye mimi nilikuwa kusikia ukisema lau mtu ataniita katika yani mambo matatu, basi siwezi yakataa yote, moja nitakubali. Katika mambo matatu mtu akinizungumzia ameliomba, nitakubali moja katika hayo matatu, siwezi mkatalia yote. Ali akamwambia, mimi haya maneno nafikiri ulikuwa ukiyazungumza. Qala ajal, asema kweli kabisa, hujakosea. Akamwambia sasa, ana ad'uk an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuslima li rabbil alamin. Mimi nina jambo moja na kuomba utamke shahada, ishhad an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, umkubali Allah subhanahu wa ta'ala, uache ibada ya authan, masanamu, dini ya haki ni Uislam, muamini Muhammad. Amru bin Abd Wud al-Amiri akamwambia, akhir anni ya ibn akhi hadhi, akhir anni hadhi, ambia la, hili achana nalo, hili achana nalo. Ali bin Abi Talib akamwambia, ukhra tarji'u ila biladik, basi la pili na kuomba we rudi kwako, rudi nyumbani, haina haja kuja kumpiga vita Muhammad, chukua wenzako mrudi Makka. Fa in yaku Muhammadun Rasulullah sadiqan kunta as'ada an-nas bihi, ikiwa Muhammad ni mkweli katika haya anaodai dini alokuja nayo, basi wewe utakuwa umefaidika sana, as'ada an-nas bihi, kwa sababu ukimwamini Muhammad umejua ni ukweli, umeamini, utaingia peponi na yeye, utasalimisha maisha yako na adhabu, utakuwa umejiokoa. Wa in yaku kadhiban kana alladhi turid, na ikiwa Muhammad mrongo, mtu mrongo huwa haendi mbali, atajulikana urongo wake na atafedheheka, na utakuwa umejua kwamba Muhammad mrongo. Kwa hivyo haina haja ya vita, lini vita? Wewe rudi Maka, uchunguze hili jambo, uchunguze hii dini ya Muhammad Ni kweli ama ni dini ya batil. Amr bin Abd Wuddi akamwambia Ali bin Abi Talib, hadha ma yatahaddathu nisa'u Quraish abada, hayo unayosema wewe hata mwanamke wa Quraish hawezi yazungumza. Haya maneno unayosema mwanamke wa Quraish hawezi yazungumza haya. Kaifa waqad qadartu ala istifai ma nadhart, wewe utaniambia vipi nirudi Maka na mimi nishafaulu kumalizana na nadhiri yangu, mimi niko Madina sasa hivi, nimechimba khandaki kutuzuia, nimevuka na Muhammad hayuko mbali na mimi, wewe utaniambia mimi nirudi Madina? Haya maneno hayaingia akilini. Mimi nimeweka nadhiri na leo ndio siku yangu ya kutimiza nadhiri yangu. Athalithatu ma hiya? Amr bin Abdud akamuuliza Ali, jambo la tatu ulikuwa unasemaje? Kaambia albaras. Kaambia basi la tatu tupambane mimi na wewe. Nilitaka haya mawili, kama huyataki haya basi khalas, mimi nimevuka ajili yako, nimekuja hapa sababu yenu. Amr bin Abd Wuddi alipoambiwa na Ali bin Abi Talib albaraz, niko tayari kupambana na wewe, dhahika Amr bin Abd Wud, huyo bana alicheka sana, kicheko cha istihzaa yani. Akamwambia Ali bin Abi Talib, inna hadhihi alkhislata ma kuntu adhunnu ahadan min alarab yurawi'uni biha, sema hili neno umelisema, mimi sikufikiria naweza kukutana na Mwarabu ananitisha mimi na mubaraza. Yani hakuna Mwarabu yoyote ambaye atanitisha mimi, yuko tayari, yuko chonjo kupambana na mimi. Wewe mtoto mdogo unazungumza maneno yanachekesha kabisa. Alafu Amr bin Abdud akamwambia Ali bin Abi Talib, fa wallahi inni ma uhibbu an aqtulak, akamwambia mimi sina haja kukuua kwanza, wewe bado tekana uishi, umri wako bado mdogo, mimi nakuombea umri, maisha mazuri, uishi, mimi sina haja kukuua. Ali bin Abi Talib akamwambia, walakini wallahi uhibbu an aqtulak, kama basi mimi nitaona raha sana nikikuua wewe, nitakuwa nimeua mtu mkubwa kweli kweli, na nimeua kafiri ambaye mbaya kweli kweli. Kwa hiyo kwangu ni raha kukuua wewe, mimi naona raha kweli kweli, na ndio nafasi yangu ya leo kukua. Amr bin Abd Wuddi alipoambiwa haya maneno, ghadiba inda dhalik, sasa alikasirika, badala kuwa amecheka amekasirika kweli kweli, anaona huyu kijana anamletea dharau, yani anamdharau. Hasira zilivyompanda, kana Amru farisan wa Aliyun rajulan. Amru bin Abd Wudd al-Amir alikuwa juu ya farasi, Sayyidina Ali alikuwa anatembea, alikuja na mguu na silaha yake. Iqtahama an farasihi wa aqara, angalia bwana alivyomjeuri, aliruka kwa farasi mpaka chini, akamchinja yule farasi wake ili apambane na Ali bin Abi Talib wakiwa sawa, wote wako chini. Sasa hapa ndio yakaanza mapambano baina ya Amr bin Abd Wuddi na Ali bin Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wasiwasi sana na Ali. Mara nyingi Ali akitaka kwenda kwa mubaraza, Mtume humzuia, mwambia la, usiende, sababu alikuwa na haja na Ali, bado abaki, anamhitaji sana, nguvu yake ni kubwa katika vita. Hata wakati wa Badri walipotoka wale Makuraishi watu watatu upande ule, kina Utba na Shaiba, walitoka watatu wa Ansar ili wabariziane wao watatu, Ansari watatu na wale watatu. Walipokwenda wale Makuraishi wakauliza, wewe nani na wewe nani na wewe nani? Walipojeleza kaambia, la, ndeni zenu bana, sisi hatuna vita na nyinyi, watu wa Madina hatuna vita na nyinyi, nuridu akfaana, tuleteni jamaa zetu, tuna haja na watu wetu sisi. Basi walipotoa majibu, alitoka Hamza bin Abdul Muttalib, alitoka Ali bin Abi Talib, alitoka Al-Harith bin Abdul Muttalib. Walipotoka wale, Ali bin Abi Talib alikuwa na yeye anakwenda, Mtume sallam alimwambia la, Lakini Ali alilazimisha aende yeye katika wale watu watatu, akarudi Al-Harith. Kwa hivyo akawa watatu ni Ali bin Abi Talib. Amr bin Abd Wuddi katika mapambano haya hapa kulikuwa na kazi ngumu kidogo. Yeye alimuona Ali bin Abi Talib ni mdogo, ni kijana na hana uhodari wa vita. Sayyidina Ali kharaja bidirqatihi, alikuwa na ngao yake Sayyidina Ali bin Abi Talib. Huyu bana mashambulizi aliyofanya kwa Ali bin Abi Talib yalikuwa makali kweli kweli. Alirusha upanga wake, silaha ile alikuwa nayo, akavunja ile dire ya ile ngao ya Ali bin Abi Talib. Upanga ule ukamjeruhi Ali kwenye kichwa, alimjeruhi kichwani Ali bin Abi Talib. Lakini Ali bin Abi Talib hakumwogopa yule bwana, akapambana naye. Alipokuja kupata nafasi, dharabahu ala habli atiqi, Ali bin Abi Talib alimwahi kwenye bega lake, upanga ulizama kwenye bega mpaka ndani, kamwangusha yule bwana, na ikawa ndio sababu ya kifo chake. Ali bin Abi Talib alimwangusha chini, likatifuka vumbi kweli kweli hapo. Ali bin Abi Talib akatoa ishara kwamba yeye alimwangusha Abd Wud, akatoa takbir. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia ile takbir ya Ali, wa alimu anna Amran qad qutil, masahaba wakajua huyu bwana ameuawa. Ali bin Abi Talib alimuua Amr bin Abd Wud na hakuna mtu alitarajia. Al-Hafidh Al-Baihaqi katika kitabu chake Dalail an-Nubuwa alieleza haya mapambano ya hawa wawili, Amr bin Abd Wud na Ali bin Abi Talib. Anasema Ali bin Abi Talib alipokuja kwa mubaraza na Amr bin Abd Wud, alimuuliza man ant, wewe nani? Qala ana Ali. Alimwambia mimi ni Ali, mimi ni mtoto wa Abi Talib. Yeye alikuwa anaona yani ni kina Hamza, wale marika ya Hamza, watoto wa Abdi Manaf, ni mtu mzima kama yeye, yani fikra zake. Kaambia ana Ali bin Abi Talib, mimi ni mtoto wa Abi Talib. Amr bin Abd Wud akamwambia min a'mamika man huwa asannu, kwa nini huja wewe mtoto mdogo, wako ami zako watu wazima, kwa nini unakuja mtoto mdogo wewe bwana, mimi nikufanya nini? Yani Amr bin Abd Wud alikuwa na dharau sana. Kaambia wewe ni mtoto mdogo, yani kwake ni aibu kumua Ali bin Abi Talib, kupambana kupigana na mtoto mdogo. Ali bin Abi Talib alimwambia mimi nina muhimu sana na wewe, ami zangu wako, lakini mimi ndio niliyekuja hapa. Amr bin Abd Wud akamwambia innani la akrahu an uhrika damak, mimi naona vibaya kumwaga damu yako kijana mdogo. Inni akrahu an uhrika damak. Ali bin Abi Talib akamwambia walakinnani uhibbu an uhrika damak, bas mimi itakuwa raha sana kwangu nimwage damu yako, mimi naona raha nikuwe. Amr bin Abd Wud akamuuliza Ali, aturidu jannataka allati wa'adaka Muhammad? Maneno ya Hafidh al-Bayhaqi. Amuuliza Ali, ni maana umekuja unataka ile pepo Muhammad anakuahidi? Aturidu jannataka allati wa'adaka Muhammad, hamu yako yote kujileta hapa ni maana unataka ile janna. Maana Muhammad anawadanganya, maana yake anaambia mtu akiuawa kwenye vita anaenda peponi. Kwa hivyo ndio hilo ndio limekuleta. Ali bin Abi Talib akamwambia la, bal innani uridu an asbiqa biruhika ila an-nar. Akamwambia la, mimi nataka kuiharakisha roho yako iende motoni, ndio ukachomwe kule, sio mimi kwenda janna haraka, la ni wewe nataka uondoke mapema, uanze moto mapema kule. Basi Amru alisikia vibaya kweli kweli, majibu ya mabaya anayopewa na Ali bin Abi Talib, ikambidi badala ya mazungumzo aingie kwenye uwanja. Lakini Ali bin Abi Talib alimuua. Kilichotokea ni kwamba yeye Ali juriha jurhan basitan fi rasi, Ali alijeruhiwa kidogo, si jeraha baya sana kwenye kichwa katika mubaraza na yule bwana, lakini alimuua Amru bin Abd Wud.
Baada ya kuuawa Amru bin Abd Wuddi, wale upande wa Makuraish, hawa wenzake waliokuja waliobaki, baada ya kuuawa Amru bin Abd Wuddi, Dhiraru bin al-Khattab na Hubaira bin Abi Hubaira walisikia uchungu kweli kweli kuuawa yule mzee wao, ndiye kiongozi wao, ni mtu muhimu, anamtegemea. Alipouawa yule walisikia vibaya. Wa arada alintiqama bi Ali, aradu an yaftika bi Ali, na wao waliamua malizane na Ali bin Abi Talib, wakamvamia Ali wawili. Sayyidina Ali samada ilayhima wa qatalahuma. Ali Abi Talib alipambana na hawa wawili na aliwamaliza, aliwaua Dhirar na Hubaira. Ali bin Abi Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu bwana alikuwa akimuita Asadullah, alimuita simba wa Mwenyezi Mungu. Alikuwa ni mtu hatari sana, ushujaa wake aogope. Inatosha tu siku ile Mtume anafanya hijra, aliambiwa wewe njoo ulale hapa. Mtume alimuita kusudi, sio kwamba hamjui, anamfahamu ni nani amemwacha pale. Alimwambia wewe leo utalala kwenye kitanda changu, jifunike shuka langu. Jamaa watakuja hapo wananitafuta waniue, basi wewe lala hapa, wakuone wewe Muhammad, waone Muhammad yuko. Nani atakubali kulala pale? Na ile heshima, kama ni mimi na wewe, ile heshima ya kuazima utakubali ulale, lakini yule jamaa kishatoka tu na wewe unaenda zako, sema bana, mimi nitakuwaje mjinga nilale hapa bana. Mbona hakulala yeye, ameenda zake, mimi nilale hapa. Ungetoka. Lakini Ali bin Abi Talib alilala usiku wote pale. Na walipoingia wale mabana hababaiki Ali bin Abi Talib, watu wameingia na panga zao. Wafikirie ule uchungu wako nao na damu zinachemka. Wamekuja pale waue mtu. Walipoingia ndani ya nyumba, Ali bin Abi Talib anawaangalia hata ana wasiwasi. Wanamuuliza aina Muhammad? Mbela ma ja'altumuni alayhi raqiba, mimi hamkuniweka askari niwalindie Muhammad, tafuteni Muhammad. Anawajibu watu 12 na kila mmoja ana silaha. Ali bin Abi Talib kwa ogopi kabisa, alikuwa shujaa kwa kweli. Ambia nyinyi hamkuniweka hapa ni askari wa Muhammad, fanyeni kazi yenu mlo, tafuteni Muhammad, mimi simjui yuko wapi. Walitoka wakaenda zao, hawakumgusa Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo alikuwa shujaa, alipambana na hao watu wawili, na unajua amejeruhiwa na Amr bin Abd Wud, akapambana na wao wawili, aliwamaliza, aliwaua. Mmoja ambaye amebahatika ilikuwa ni Naufal bin Abdullah. Naufal bin Abdullah akawa anakimbia. Alipokuwa anatoroka alionekana na sahaba Zubair bin Awam, wale walifuatana na Ali bin Abi Talib. Zubair bin Awam naye huyu ni sahaba mkubwa, hawari Rasulillah. Mtume anasema likulli nabiyyin hawari wa hawari Zubair bin Awam. Kila nabii alikuwa na mfuasi wake sugu kabisa. Kwa hivyo huyu Zubair anaitwa hawari. Nabii Isa alikuwa na wale hawariyin 12. Zubair ni katika ni hawariyu Rasulillah, na ni mtoto wa shangazi yake Safiya bint Abdul Muttalib. Alikuwa shujaa kweli kweli bwana. Alimuona Naufal anatoroka, Zubair bin Awam alimfuata, alimkimbiza mbio kweli kweli. Alipofika karibu na yeye aliona huyu atamponyoka. Darabahu bisayfi wa dhahaba as-sayfu ila kahili al-faras wa shaqqahu nisfayn. Zubair bin Awam alimsukumia ule upanga aliokuwa nao, alimkata vipande viwili mwili wake. Upanga ulifika paka kwenye mgongo wa farasi. Jamaa walipomuona yule farasi walimuuliza Zubair, ambia ya Zubair, ma ra'ayna saifan mithla saifik, hatujawahi kuona upanga unafanya kazi kama upanga wako bwana, umkate mtu mpaka ufike kwenye mgongo wa farasi. Zubair bin Awam akamwambia la, ma huwa bisayf walakinahu sa'id. Akamwambia la, sio upanga, ni ile nguvu ya mkono wangu niliorusha ule upanga. Yaani ilikuwa yule bwana sitaki kumgusa aende, nimeamua nimalizane naye kwa sababu akiponyoka ndio anakwenda. Sasa Zubair alipofikia karibu alimrushia ule upanga, kisha pale atakapompata huyo ataanguka chini. Alimkata vipande viwili mpaka upanga ukafika mgongo wa farasi. Alafu Zubair al-Awwam akamfukuza mwingine Ikrima bin Abi Jahl, yule mtoto wa Abi Jahl, Alimtimua mbio kweli kweli, mbio ikiwa imejali bidi atupe ile ule mkuki wake alikuwa amebeba silaha zake, akaruka ile khandak. Aliponea tuputupu akaruka huko akavuka. Alimuona mwenzake vile alivyofanywa, lakini alishukuru, alivuka. Akajua huku hakuna watu, hao walioko huko hawafanyiwi mzaha. Waliona wamevuka ile khandaki watababaisha watu, kumbe kuna wanaume bwana huku. Aliponea chupuchupu akaenda zake. Katika hili kundi lilovuka inasemekana walioponea ni watatu, wote walimalizwa. Ile kundi alikuja nalo Amr bin Abd Wud pamoja na kiongozi wao. Baada ya haya mapambano mafupi, Makuraishi upande ule ikawa ni msiba mkubwa sana, wamempoteza Qaid al-Azim Amr bin Abd Wud. Wakajaribu kutuma watu na darahim, dinari ambazo zinakisiwa 10,000, dinari 10,000, wazungumze na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapewe mwili wao, wapewe mwili wa Amru bin Abd Wud. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuja wale waliotumwa, aliwasikiza, akamwambia la innana la naakulu thamana almauta, ambaye sisi hatuli thamani ya maiti, mtu amekufa tumuuze vipi? La naakulu thamana almaut, sisi hatuli thamani ya mtu aliyekufa. Kama ni mtu wenu chukueni mwende naye, ana faida gani na sisi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia tutawapa bure, sisi tushamua, tumemalizana naye, kwa hivyo chukueni mwili wake. Al-Imam Ahmad katika musnad yake, hata Imam Ibn Kathir ameeleza katika tarikhi yake Al-Bidayah wa Nihaya, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa ule ujumbe kwamba Makuraishi wametoa dinar 10,000 ili tuwape mwili wa Amr bin Abd Wud al-Amiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia masahaba, idfa ilayhim juthatahu, wapeni mwili wake. Khabithul jifa khabithud dia, sema ni mzoga mchafu, kafir, huyu mtu kafiri, tena kafiri mbaya kwa kweli. Khabithu aljifa, kama kuna mzoga basi mzoga ulio mbovu ni huyu bwana Amr bin Abd Wud. Khabithu dia, na kama kuna ridhaa hutolewa, yani pengine yani ule mwili ukombolewe na kitu, basi kile kitakachomkomboa huyu ni kitu kiovu, kina faida yote. Khabithu aljifa khabithu dia, hatuna haja na mwili wake wala diao, mpeni bure ende zake. Wakaruhusiwa, wakaja wakauchukua mwili wao wakaenda nao kule. Sasa Quraish wamepata hasara. Wangelikuwa upande ule ilikuwa ni vita baridi, unarusha silaha, unavizia mtu, unamlenga, kumempata. Ilikuwa vita baridi, lakini walifanya ujauri wa kuvuka wakijua yani Mtume sallallahu alaihi wasallam washaingiwa baridi kwa sababu Bani Quraidha wanajipanga kufanya mashambulizi, kwa hivyo watakuwa hawana nguvu, wakajidanganya wamevuka, wakapoteza watu wao. Upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ali peke yake amejeruhiwa, lakini amepata ushindi mkubwa. Kwa hivyo baada ya kurudi kule ikawa ni tishio, Makuraish wametishika kweli kweli kwamba hao mabwana namna gani, yani zile siku tumewazingira ndani ya Madina na bado wako namna hii, nguvu yao wakali kweli kweli. Ghatfan wamepata hii habari, na wao waliposikia maneno ya Saad bin Muadh walijua mapema kama kule hatuendi sisi. Wameamua sisi hatuendi mahali, sisi tumekuja tuko kwenye muungano wa jeshi, tutakaa kwenye kambi yetu. Hawakutoka wale na hawakufanya vurugu na mtu. Kwa hivyo walizipata hizi habari kwamba Amr bin Abd Wud ameuawa, wanamjua. Ikiwa ameuawa Amr bin Abd Wud, nani mwingine atasubutu aende kule? Ikawa ni message walipewa Makuraish. Na Mayahudi Bani Quraidha wamepata habari. Mayahudi walioko upande ule mwingine kina Huyay bin Akhtab wamepata hizi habari. Sasa tuache hawa jamaa watashauriana namna gani, bado wataendelea na mapambano, wanatamaa ya kuingia Madina ama vipi? Message imewafikia Madina kutaingilika ama namna gani? Iko tamaa tunaweza vuka tuende ama tufanye nini? Lakini hamu yao kubwa wanasubiri Yani waanze wale jamaa Bani Quraidha, sababu wao wako nyuma ya jeshi. Kwa hivyo wakianza mashambulizi kwa nyuma, itabidi hawa washughulikie mashambulizi au watakuja rais. Ndio mbinu yao. Kwa hiyo wanasubiri tutapata jawabu Bani Quraidha walifanya nini, waliamua waliokuwa wanayapanga ama mambo yalikwenda namna gani. Insha Allah itakuwa ni liqa'ul qadim biidhnillah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.